Kumtolea mtoto kwa kanisa. Baba Askofu, kwa furaha na hiari yetu sisi wazazi tunamtolea mtoto wetu Seminari Gabriel Chrysanthus Haule kwa kanisa, apokee daraja takatifu la ushemasi kama yeye mwenyewe anataka. Tunajua ni sadaka kumtoa huyu mtoto, na wazazi wengi mara nyingi tunasita kwa sababu ya kuogopa kupoteza ukoo, mali na matunzo uzeeni. Kwa kuwa tunatambua na kuelewa kwamba kanisa linahitaji wahudumu ambao ni lazima watoke katika familia zetu, tunamtoa mtoto wetu na kumtakia adumu katika wito huu mtakatifu. Majina ya wazazi: Baba Chrysanthus Ignace Haule, Mama Yasinta Sales Haule. Tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea sadaka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yanu na kwa padri wa Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Ninyi mlio tayari kukumbatia useja, je, mwataka kujitoa muhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Baada ya mahojiano hayo,
Utaisadiki na ukashike hayo utakayofundisha.
Kwaya warejee nyuma.
Ndio wanaingia Ole wenu mfanye vibaya siku hiyo. Lakini pia napenda kuwashukuru mapadre waliojitokeza kwa wingi kabisa katika tukio hili, dalili ya kuthamini matakatifu ambayo sisi wenyewe tunatakiwa kuongoza. Kwa hiyo mapadre tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa kufika kwa wingi. Asanteni sana. Napenda kuwapongeza vijana wetu mashemasi. Mmesikia tuliyozungumza katika mafundisho mama kanisa anayofundisha juu ya ushemasi, na ninajua mmesoma, mmejiandaa ushemasi maana yake nini, na mnajua kwamba bado hamjatoboa, bado hamjatoboa. Mmepata ushemasi, nyinyi sio mapadre bali wasaidizi wa makuhani, wasaidizi wa mapadre, na mnaendelea kuleleka mkatoboe kuwa mapadre. Kwa hiyo muweni wanyenyekevu, muweni wanyenyekevu, muweni na uvumilivu, wasikilizeni maparoko wenu, walezi wenu, wasikilizeni walezi wenu wa seminarini, hata mwaka kesho Mungu kumpendeza, mwekewe mikono, muwe mapadre, muingie katika timu ya mapadre. Hongereni sana na karibuni sana katika urika wetu. Mwaka ule 2021 baada ya kifo cha Baba Maluma, Baba Maluma aliniachia mashemasi wanne ambao sasa mapadre wapo wote. Aliniachia mashemasi wanne. Mimi leo namwachia Baba Kiando mashemasi 6. Sitaki ninyi mseme vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ulikuwa katika madogo, sasa tunakupa makubwa. Haya sitaki niyasikie. Ibaki tu nilipewa mashemasi wanne na mimi nimezalisha wawili zaidi, kufanya 6. Kwa hiyo Mungu bariki Mheshimiwa Washemasi, Baba Askofu mteule baada ya kuwekwa wakfu na kusimikwa hapo mwaka kesho atawekeni mikono, na nisingelipenda mwalike askofu mwingine kwa wekeni nyinyi mikono. Nataka kubalance kile nilichokifanya mimi 2021 na yeye amalizie 2024 mwezi wa 6, wa 7, wa 8. Kwa hiyo jitahidini, msiniangushe. Baba Kiando asiseme kwamba mimi nimemwachia mabomu, haitatendeka. Asiseme kwamba nimemwachia mabomu na akaregret kuwekea mikono. Unasikia vijana? Na bahati mbaya kwenu usindikizi na nini nimewapeni nyinyi, sio au nimeendelea sasa kuwapa ushemasi. Kwa hiyo Baba Kiando anaweza kusema wewe umepika chakula ambacho hakijaiva toka mwanzoni mpaka mwishoni. Kwa hiyo mjitahidi sana msiniangushe ndugu zangu mashemasi. Kwenu nyote asanteni kwa maandalizi mazuri yanaendelea, na ninatumaini tutafika mahala pazuri kwa mwendo tulio wanao hadi sasa. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi, tuendelee kusali siku hiyo, Mungu atubariki katika kila hali.